وصدق نبيه الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا، ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين. Katika darsa letu la tafsiri ya Qur'ani kwa mwaka huu tumekusudia kutafsiri Suratu Luqman. Na Suratu Luqman ni sura iliyoteremka Makka, ina aya 34. Na maana ya kuitwa Suratu Luqman ni kuwa hii sura ndani yake kuna kiswa kuwa ni mtuifu akijulikaniwa kwa jina la Luqman, na itakuja wakati wake tueleze, je, baadaye alikuwa ni nabii au alikuwa ni mtu mwema. Na sura za Qur'ani nyingi majina yake huwa kuna kiswa au jambo lenye kuhusiana na lile jina. Tukiangalia Suratul Baqara tutaona hii sura kumetajwa Baqara ndani yake, kuna kiswa cha ng'ombe. Suratul Fil utakuta kilma cha fil kipo ndani ya sura kama ile, na kila ukifuatilia utakuta hali kama hiyo, isipokuwa katika baadhi za sura waweza ukapata jina la sura kilma kama kile hakimo ndani ya sura, kama Suratul Ikhlas. Ukiisoma Suratul Ikhlas hakuna kilma cha ikhlas pale ndani, lakini jina limetuelezea kazi ya ile sura ili watu wawe na hiyo ikhlas. Kwa hiyo Suratul Luqman jina lake limo ndani ya sura vile vile. Na sababu ya sura kama hii kuteremka ni kuwa Makureish walikuwa wanasikia kuna kisa cha Luqman kilichokuwa ni kizuri, wakamfata Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia, tuelezee kisa cha Luqman, namna alivyokuwa akimtii, akiwa na taa na mengineo, twataka kuyajua haya yaliyopitia baina ya Luqman na mtoto wake. Ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha sura kama hii ikieleza namna gani Luqman alivyoishi na mwanawe na namna gani mwanawe alivyokuwa ni mtuifu kwa babake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Alif Lam Mim. Sura kama hii imefunguliwa kwa herufi tatu, alif na lam na mim. Na tunazo sura kadhaa ambazo kwamba zimefunguliwa kwa herufi kama Suratul Baqara, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Na ulama wamezungumza sana ya kuwa kwa nini katika Qur'ani kuwe baadhi za sura zafunguliwa na herufi badala ya kufunguliwa na maneno moja kwa moja. Tunayo Alif Lam Ra, tunayo Ta Sin Mim, tunayo Ain Sin Qaf.
Tunayo Yasin, ukizingatia kuwa ni herufi. Kuna wengine wasema la, ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya ulama wanasema la, hivi ilivyofunguka ni siri ya Mwenyezi Mungu, tuache hivyo hivyo, haina haja kuyazungumza. Kuna ulama wameenda mwendo kama huo. Kuna ulama wengine wakasema la, hizi herufi zina tafsiri, wakaanza kuzifanyia utafiti, wenye kusema alif lam mim mathalan, ile ni Allah na Jibril na Muhammad, wakijaribu kutafuta maana na kuzipatia zile herufi. Na wengine wakasema la, hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaambia wale Waarabu wanaojua lugha ya Kiarabu kwa hali ya juu kabisa, akiwaambia Qur'ani hii imeteremka kwa hizi herufi ambazo kwamba nyinyi mwazitumia. Je, mwaweza kuleta maneno kama ninayoyaleta mimi kwa kupitia herufi hizo hizo? Kwa hiyo ikawa hii ni tahaddi kuambia ya kuwa nyinyi harufi ni hizi hizi, lakini nyinyi hamwezi kuleta maneno kama haya. Kwa mfano mwingine twaweza tukasema ni kama fundi awaite mafundi wenzake. Taban huu mfano hautabikiani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini tunataka kukaribisha sura. Fundi hodari akaita mafundi wenzake ambao kwamba pia na wao wanajigamba kuwa ni mahodari, awekee simiti, awekee chuma, awekee mawe, awekee kokoto, awekee vifaa zote, awaambie na nyinyi jengeni kama nilivyojenga mimi nyumba ile ambayo kwamba atawaonesha. Hii nyumba nilojenga mimi nimetumia kokoto roli moja, michanga roli tatu, simiti tuseme ni banda mifuko 200. Aeleze vipimo zote ambazo kwamba alotumia, kisha akawaambia hii ndiyo nyumba nilojenga mimi, na nyinyi tumieni vifaa hizi mutoe nyumba kama hile, huku ikiwa ni tahadi ya kuwa hamwezi kamwe kuifanya kazi kama hii, na vifaa ni hizi hapa nawapatia. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala awaambia Waarabu, kwa hiyo hizi ni herufi ambazo kwamba mimi nimezitumia kuleta Qur'ani, na nyinyi je, mwaweza mkazitumia mkaleta maneno kama haya? Bila shaka kunao walotokea wakajaribu, lakini hawakuweza kuleta utamu na ile raha ambayo kwamba iliyoko ndani ya Qur'ani kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alif Lam Mim, tilka ayatul kitabil hakim. Tilka ni ishara ya kitu ambacho kwamba kiko mbali. Tilka, yale, sio kilioko mbele yako. Kilioko mbele yako utasema hadha au hadhihi, lakini kwenye Qur'ani huja dhalika, tilka. Ulama watuambia ya kuwa kwa kuwa Qur'ani wakati yateremka kuna nyingine ambayo kwamba bado haijateremka. Kwa Mwenyezi Mungu Qur'ani iko kamili, lakini kwa wanadamu ilikuwa ikishuka kidogo kidogo. Basi Mwenyezi Mungu alikuwa akishiria ile iliyoko kamili, dhalika, ile iliyoko kamili, nyinyi bado hamjapata kamili, yateremka hii. Tilka, zile aya ziliyoko ambazo kwamba ni kamili ziko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wasema la, si maana ya kamili na huku kuna kidogo kidogo, la, ni kuonesha utukufu hicho kitabu kitukufu, hizo aya Kuipatia taadhim maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka ayatul kitab, hizo ni aya nyingi ambazo kwamba zilioko kwenye kitabu Al-Hakim, kitabu chenyewe kimeteremshwa na mwenye hikma. Hii ni tafsiri na ndio ambayo kwamba yaelekea zaidi, kwa sababu kitabu kama kitabu hakiwi na hikma, ni yale maneno yaliyoko ndani na yale maneno yana mwenye kuyazungumza. Sasa mwenye hikma ni maneno au ni yule aliyozungumza? Ndio ulama wasema ya kuwa unaposema hichi kitabu kina hikma, hikma hainasibishwi kwenye vitu, hikma yanasibishwa kwa mtu. Huyu mtu ana hikma, maneno yake yana hikma, maandishi yake yana hikma, lakini huwa yarudi kwa yule ambaye kwamba aloyaleta maandishi kama yale. Kwa hiyo hii nisba alkitabi alhakim inakusudiwa hichi kitabu chenye hikma, yani Mwenyezi Mungu mwenye hikma aloteremsha maneno kama haya. Tena isitoshe, hudan, kuna uongofu. Mbali ya kuwa ni kitabu kina hikma, katika hizo hikma ndani yake kuna uongofu. Wa rahmatan, vile vile ni kitabu ndani yake kuna rehma. Lakini rehma na uongofu kama huu uko kwa kina nani? Lilmuhsinin, kwa wale ambao kwamba ni muhsinin, wenye kufanya mambo kwa ihsan. Tutaeleza ihsan ni kitu gani. Ulama katika hizi aya wanapenda kufanya mukarana baina ya Surat Luqman pamoja na Suratul Baqara. Wakiangalia Suratul Baqara vile ilivyoanza imekaribiana na hivi Suratul Luqman ilivyoanza, na kuna tofauti ya baadhi ya vitu. Kisha wanaziangalia tofauti kama hii, hikma yake kuna nini? Tuangalie Suratul Baqara ilivyokuja, kisha tuangalie Suratul Luqman. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara asema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Hapa ni Alif Lam Mim tilka ayatul kitabil hakim. Kule ni kitab la raiba fihi, huku ni kitab alhakim. Kule ni dhalika, huku ni tilka. Hizi ni tofauti za kwanza. Kisha ukienda mbele katika Suratul Baqara utakuta Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hapa hudan wa rahmatan lilmuhsinin. Yani hudan iko kwenye Suratul Baqara na iko katika Suratul Luqman. Kisha hapa ikaongezeka rahmatan, kule hakuna, hapa iko. Kule ikawa lilmuttaqin, hapa ikawa lilmuhsinin. Kisha ukirudi tena katika Suratul Baqara utakuta Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata. Hapa haikuja yu'minuna bilghaibi, hapa ikaja alladhina yuqimuna salata moja kwa moja. Kwa nini hizi tofauti zimekuja? Ulama watuambia yafuatayo. Wanasema kilichofanya huku na huku kuje tofauti ni kwa sababu ya kilma cha almuttaqin na kilma cha almuhsinin. Ukizungumza na muhsinin inakuwa ni tofauti na unapozungumza na muttaqin. Almuttaqin ni kule kuacha kufru na shirki, kule kuacha kufru na shirki.
Ndio asokuwa Muislamu wamwambia ittaqillah, na ndio manabii walipokuja wakizungumza na kaumu zao wakiwaambia ani'budullaha wattaqun. Huwezi kumwambia asokuwa Muislamu ahsin, wamwambia ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu. Maana ya kumwogopa, toka katika kufur uingie katika Uislamu. Ama muhsin ni yule ambaye kwamba ameshatoka kwenye kufur, ameshaingia kwenye al-iman. Sasa anachotakikaniwa ni kutekeleza haki ya iman. Almuhsin anatakikaniwa kutekeleza haki ya iman. Almuttaqi anatakikaniwa atoke kwenye kufur aingie kwenye al-iman. Akiingia ndo sasa tutamwambia sasa ahsin, tekeleza haki ya iman. Kulingana na tofauti ya hawa wawili, ndiyo maandishi au maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakaja tofauti. Ndio utakuta kule kwa vile anayezungumzwa ni muttaqin, wanaambiwa alladhina yu'minuna bilghaib. Ama huyu muhsin anshaamini ghaib, sasa ni kutekeleza iman. Yeye hakuzungumziwa afanye imani ya ghaib, kwa sababu hayo marhala ameshayapita, yeye ameingia kwenye marhala mengine, marhala ya muhsinin. Ndio utaona Jibril alayhi salam alipoteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza mal islam, akamuuliza mal iman, kisha ndio ikawa mal ihsan, kwa sababu ihsan huwa masala ya yu'minuna bilghaibi, ushayapita. Huwezi kufika katika daraja ya ihsan kama we mwenyewe bado una mushkila katika al-imanu bilghaib. Ndio hapa walivyokuwa wamezungumzwa ni muhsinin, hudan wa rahmatan lilmuhsinin, ikawa alladhina yuqimuna salata, sio alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna salata. Na ihsan ni makamu makubwa, ni makamu alioeleza yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, an ta'budu Allaha kaannaka tarah, uwe utamwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona. Kisha akatubainishia hakuna hiyo namna ya kumuona. Basi kama humuoni, jua yeye wakuona, usije ukaona na yeye pia hakuoni. La, kama we humuoni, yeye wakuona. Na hayo ni maqam makubwa ambayo kwamba insha Allah taala tutakomea aya kama hii, tutafahamisha maqam ya ihsan ni maqam gani katika darsa lijalo insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.